على محمد وآل محمد.
Yawezekana ulisikia ama kutamka neno swahaba, mtu aliyemwona Mtume na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yawezekana pia haujui ama kufahamu kuwa pia yupo bado swahaba aliye hai mpaka hivi leo. Naam, swahaba aliye hai mpaka hivi leo. Swahaba huyo ni mti uliopo katikati ya jangwa la huko nchini Jordan, tena ni katika mji wa Borsa. Mti huu ni wenye zaidi ya miaka 1500 ulioitwa the only living swahaba ama swahaba pekee aliye hai. Najua bado unajiuliza ni kwa nini mti huu huitwa swahaba. Karibu nikujuze. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Maka, Saudi Arabia, Aprili 22 mwaka 571. Baba yake mzazi alifariki kabla yeye kuzaliwa na mama yake pia alifariki wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 6. Baada ya mama yake na baba yake kufariki, Mtume alilelewa na babu yake Abdul Muttalib ambaye pia kwa bahati mbaya naye alifariki wakati Mtume akiwa na umri wa miaka 8. Ndipo Mtume akachukuliwa na baba yake mdogo aliyejulikana kama Abu Talib ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa biashara ya ni yule mwanazuoni akazidi kuamini, akawakaribisha chakula. Walipofika akawaangalia usoni kama anatafuta kitu fulani. Akauliza kama kuna mtu mwingine ambaye hayupo pahala pale. Wakajibu, tumemwacha mtoto ambaye anaitwa Muhammad, angalia huko nje. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa chini ya mti huu, akaitwa naye aje kupata chakula. Ndipo yule mwanazuoni alipomuona na kubaini dalili nyingi usoni mwake, akamuuliza maswali kadhaa, akajiridhisha kwamba ndiye huyu Mtume. Kumwangalia mgongoni akaona mvuli wa nabii. Akamuuliza Abu Talib ambaye ni baba yake mdogo wa Mtume, je, wana mahusiano gani na mtoto huyo? Ndipo Abu Talib akajibu kwamba huyu ni mwanangu. Bahira hakuamini, kwani katika maandiko yaliyosoma nabii huyo wa mwisho wazazi wake wote watakuwa washafariki. Itabidi Abu Talib amwambie kwamba kweli huyu mtoto wa ndugu yangu alifariki. Bahira akamshauri Abu Talib amrudishe mtoto huyu nyumbani, huku anapokwenda wanaweza kukutana na Mayahudi, wakiziona dalili hizo watamzuru mtoto huyo. Abu Talib akawatuma Abu Wakil na Bilal wamrudishe nyumbani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu hao wakawa rafiki wakubwa na wakaribu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadi kufa kwao. Cha ajabu, Abu Talib mwenyewe ambaye ni baba mdogo wa Mtume hakuwahi kuwa Muislamu maisha yote. Licha ya hayo yote aliyokutana nayo kwenye msafara ule na kugundua dalili za mtoto wa ndugu yake Abu Talib, mpaka kifo chake hakuwahi kuwa Muislamu.
Sasa ni zaidi ya miaka 1500 mti huu bado upo, ndipo maana unaitwa the only living swahaba, yaani swahaba aliye hai. Serikali ya Jordan umeujengea uzio mti huu ili kuulinda na kuvikumbusha vizazi na vizazi na historia kubwa kufahamika utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika eneo hili. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment YouTube channel yetu, uwe wa kwanza kupata makala mbalimbali pamoja na taarifa tofauti kutoka duniani kote.
It's caught in the crossfire.